Chukua fursa hii kusema asante kwa wale ambao nyote mnakaribishwa mna channel ya Dr. Wilson Swahili Channel. Imekuwa kwa kweli ya baraka kwa watu, na kuna wale wanaitoa makosa. Kwa kusema kweli, huwezi kuwa mzuri kwa kila mtu na huwezi kuwa unabariki kila mtu. Kuna wale ambao lazima wataangalia cha kutoa makosa na wataona makosa uliofanya. However, kwa wale ambao mnaendelea kufaidika nayo na kufaulu na kufanya hizi recipe alafu mnaona mafanikio, siwache Mungu wa uzima azidi kuwabariki na kuwatia nguvu. Wacha neema ya Mungu itoshe maishani mwenu, na mimi nitaendelea na mavumbuzi haya ambao nimejaliwa kuyapeana katika karne hii yangu, ili kwamba wale watasaidika msaidike, wale watapata faida kwa haya, wale watapata kuinuliwa, wale mtapata breakthroughs. Mungu awasaidie. Na pia kwa wachungaji, nimeona wachungaji wengi wananipigia simu na kutaka kuuliza vile wanaweza saidika. Wachungaji hasa katika taifa la Kenya, wale wachungaji wote mnaotazama chaneli hii au mnaotazama Global Solution na mnapatikana Kenya na mnatamani sana kukutana mimi kwa sababu ya mafundisho haya, ninataka kuweka mwaliko wa kuwasaidia. Nilisema wachungaji wanaong'ang'ana na makanisa, imekuwa kwamba hata unaweza kuwa na watu kwa kanisa, lakini hauwezi ukapata fare hata ya kukutoa pale siku ya ibada. Au wengine hata watu wako kwa kanisa, lakini unamaliza kufundisha unaenda unalala njaa, kwa sababu hakuna matoleo ya maana kanisani. Na ukiangalia namba ya watu unaona tu wakitoa matoleo kama kawaida ya ibada bila kuingiza ujinga mwingi huu ambao wahubiri wanaweka kwa watu, basi unaweza tu kafaulu, unaweza tu kaendesha kanisa na huduma yako ikaenda na nyumba yako pia ikawa inaheshimika na watoto wako wakaheshimu Mungu wako. Lakini iwapo uko katika position ya kung'ang'ana kiwatu, hawakuji, watu wanakuja wanaenda, au watu wanakuja ukishamahudumia wakifanikiwa kimaisha, wao hawakukumbuki wanaenda. Au wewe ni yule ambaye kanisa lako haujui ni kwa nini alikui, unang'ang'ana katika maeneo ya fedha, unang'ang'ana pia maeneo ya huduma, hujui cha kufanya, na una baba wa kiroho ambaye hakusaidii au mama wa kiroho lakini hakusaidii. Nataka nikualike nyote ambao mnapendezwa na mafundisho haya na mngetaka kujifunza kitu kutoka kwangu au kupata msaada huu au ule, mimi nataka kuwakaribisha katika seminar Global Solution for All Mankind. Inakuja mwezi huu wa 5 kuanzia tarehe 2, 3 na 4. Kuna watu kutoka Ghana, Nigeria, Uganda, Tanzania na wale wa ng'ambo mataifa mengine na hapa Kenya wanakuja. Na wewe pia ambao unataka kuattend, kuja. Kwa wachungaji wale mtakao kuja, bora wewe ni mchungaji. Ukitaka kuja na mke wako, kama wewe ni mke kuja na mumeo, kama uko single kuja namna hiyo, kama utakuja mmoja na mwingine abaki, ni sawa vile mtaelewana. Nimeamua kufanya semina hii. Mwaka jana nilifanya upande wa Mombasa, ilifanyiwa kituo cha Kingdom Champion Ministry ya Mombasa, kanisa langu hapa Mombasa. Hapo ndio tulifanyia mkutano wa kimataifa wa Women Global Solution for All Mankind na Women Empowerment Program ya kusaidia wamama na watu wengi tu mwaka uliopita. Sasa mwaka huu ninauweka magharibi. Kuna maeneo nimefungua kanisa pande za Bumala, Busia County. Hapo Bumala kuna kanisa nimefungua. Nimelipa gharama hapo na nikaanzisha kanisa. Sasa ninafanya mkutano, nitafanyia hapo. Mkutano huu si wa hilo kanisa, lakini mimi Kwa sababu ni director wa institution hii ya Global Solution for All Mankind. Sasa nimechagua kwamba nitafanyia hapo kwa hiyo center ya hiyo kanisa, hapo katika ukumbi wa hiyo kanisa ndio tutafanya hiyo mkutano siku 3. Na wahubiri wote mtakao kuja kutoka mbali, muniambie mapema, kutoka Mombasa, Nairobi, Eldoret, Kakamega, Nyeri, Kisumu na miji mingine, mniambie mapema. Mwisho iwe ni tarehe 25. Mnijulishe kwamba utakuja tarehe 25 mwezi huu, iwe ndio mwisho, ili niandae mahali pa kulala. Sitaki ukuje uanze kununua vyumba, uanze kununua mahali pa kulala. Hapana, nataka uje tu mimi nikuandalie, kwa sababu mimi ndio mwenyeji wako na kualika. Kuja, nitakuangalia mahali pa kulala, alafu pia nitakuangalia kitu ya kula. Wewe kile ufanye, beba Biblia na ubebe fare yako, na utakutana vitu vingi vizuri katika area hii. Kulingana vile utasikia, itakubidi ununue. Kwa hivyo unaweza tembea na hela yako, na pia kutakuwa na ibada, kwa sababu hii vitu nafundisha yote viko chini ya mamlaka ya Mungu. Kwa hivyo ibada hizo zikifanyika, labda utahitaji kutoa sadaka au kutoa sacrifice au kutoa alms kusaidia mtu, au labda kulipia hata mtu mwingine. So inahitaji pia uwe na pesa, lakini kwa pesa za upande wa kulipia mahali pa kulala na kitu ya kula, hiyo mimi nitasaidia wachungaji wote. Uwe na mke wako, nitakusaidia. Uwe peke yako, nitakusaidia. Lakini wewe jibebe vizuri kama mtu unajua unaenda kusoma, na siku ni 3. Na kuahidi kwamba kwa hizi siku 3 ukitoka pale lazima utanipigia simu kuniambia ushuhuda. Na usiogope wewe mtu wa Mungu. Hata kama watu wananiita mchawi, wewe usiogope, maana wewe unanisikiza vizuri, unaangalia vizuri, na wewe mwenyewe unajua. Kuja pale, hivyo nitakusaidia. Tarehe 2, 3 na 4 takuwa Busia County Center, ni ya hapo Bumala. Nimefungua kanisa juzi hapo, na hilo kanisa linaendelea vizuri sana. Saa hizi watu wamefika hata 100, wanapita 100. Watu wanakaa mpaka tunaongeza viti. Nilibeba viti 100, lakini hizo viti zinaongezwa. Sasa unaona vile linakuwa, na hii ni mwezi wa 5. Hilo kanisa linakuwa hivyo. Na nilipiga crusade moja tu, na nina mpango wa kuweka tena baada ya hii conference. Kutakuja mkutano mkubwa hapo. Kutakuja mkutano mkubwa tena wa kuisaidia hiyo kanisa. Wale watu mko Nairobi, mnanifuata sana, na walika. Jamani Nairobi, tokeni pale na nyinyi muje. Wale mnatoka Nairobi, unaweza kuwa si mchungaji lakini unatoka Nairobi. Niambie, nitakuandalia mahali pa kulala na kitu ya kula. Hiyo semina itakuwa ni mahali pa kulala ni kwa watu wa kimataifa, wale wanatoka nje ya taifa wote na wale wanatoka kaunti zingine wote. Mahali pa kulala nitawawekea na chakula nitawapatia. Nyinyi mjibebe tu, hata mkakuja wangapi. Mimi nimekwisha kuambia. Nimejitolea kwa ajili ya hii kazi na nataka kuona kwamba hii kazi inafaulu. Karibu pale. Na kuna watu ambao mnatoka katika kaunti hiyo. Sasa sio wale mnatoka nje ya kaunti ya Busia. Wale mnatoka nje ya kaunti ya Busia nimeshasema wale ambao mko katika kaunti hiyo ya Busia County na mnakuja pale kwa ajili ya hiyo semina. Ukitaka kulala pia kutakuwa na sehemu ya kubaki pale ulale. Lakini pia chakula ni free, unaruhusiwa kula. Sawa sawa, lakini kama kwako ni karibu, ni vizuri uende na kurudi ili uruhusu watu wengine ambao wanaweza kuwa hawana mahali pa kulala walale sehemu ambao ungelala. Kama wewe unaweza kuwa unaenda na kurudi.
Ili uruhusu maeneo ambayo tunaandalia watu kulala wabaki pale walale. Tusikose watu kwa sababu hawana mahali pa kulala, wala tusitabishe watu watakaotoka kaunti zingine na country zingine, miji mingine na mataifa mengine wawe stranded. Sisi ambao ni wenyeji tutakuwa tunaenda na tunarudi, na pia wale ambao wanaweza kuenda na kurudi wataenda, wala hawawezi tu ndio tutawawekea nafasi, watabaki pale. Nimefanya hilo jambo kwa sababu mambo haya inaniumiza moyo. Natamani watu waketi wasikilize na waulize maswali. Semina ina maswali. Hii si conference ya kuhubiri tu alafu basi. Hapana. Hapa nataka kulenga watu wapate mabadiliko katika maisha. Yale maswali wameuliza miaka mingi na vitu ambavyo vimekwama viondolewe pale. So mnakaribishwa. Tega sikio kwa Citizen yako TV. Tuna mipango ya kuweka announcement pale kwa Citizen. Kwa hivyo tega sikio, tega kwa radio yako ya NTV, ya Citizen na NTV pale, angalia kwa hizo channel. Kuna wakati ambapo utaona news zetu zikipita. Pia tunaweka kaunti nzima na kaunti zile zinafikiwa na Busia Radio Border. Matangazo yatakuwa pale. Mungu awabariki wale mtakao kuja. Natazamia kuona kitu chema. Kuna watu kutoka Nigeria watakuwa na Mungu atafanya makubwa. Mungu awabariki. Asante. Hii ni video ya kutangaza mkutano. Kwa kama kuna swali lolote, piga simu kwa namba ya 0722 472591. Utapata mtu atachukua na atakujibu mwelekeo wote ambao utahitaji. Si ubarikiwe mwanangu. Mungu akusaidie. Tukutane katika hiyo siku, tujaliwe. Tuone Bwana amefanya nini na ameweka nini. Amina na amina.